Mwenye mtendaji, mfano mtendaji sisi anatuhusu. Kama sisi mfano tulikuwa tumefanya hiko kitendo tukiwa na mwenyekiti na taarifa alikuwa nazo, lakini hiyo siku kama tumesikia ameenda kuweka mabango kule mwenyekiti, mimi nilikuwa naona kama vile naye angetushirikisha sisi, angekuja kuomba ofisini kwamba naomba niongee na nani na wananchi, ili tunataka kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kuanzia leo tunataka tuweke nini mabango, tukitoka hapa tunapeleka mabango yetu sehemu fulani. Au yeye alikuwa hatakiwi kufanya hicho? Afuna kama leo tunakuja hapa leo ni weekend, haitakiwa naye aje. Kwa nini anajiogopa ogopa, anajibana bana mtendaji? Sisi ndio watendaji wake, au kwa sababu hatujamchagua yeye, amechaguliwa na serikali. Kwa hiyo tunatakiwa mtendaji anapotaka kufanya shughuli hao anakuja kutuomba sisi, sisi ndio wananchi, sisi ikiwezekana ndio tunawaweka madarakani. Bila sisi hamtaweza kukaa hapa kwenye vinani. Yeye anakujaje kwenda kuzunguka kwa kwenda kuweka bila wananchi, sisi hatujui. Hao anaenda na wawili watatu. Hakuna kunakuwa na propaganda mara siu nani alitumwa, siu kaenda kufanya kutoa bango, siu kutoa nini. Kama hapa leo itakiwa aje hapa. Sisi ndio wananchi wa Malimbe. Hakuna Malimbe tuna 75% ya maisha. Unaona? Mimi lengo langu lilikuwa hilo. Kama kuna mtu anatakiwa hapa amfikishie, na kama kuna rekodi wananchi sisi anatakiwa atuletee hapa. Atuletee hizo fursa zake kwamba kuna moja mbili tatu jamani pale. Sisi ndio tutakao kubali, yeye atakao tuambia kwamba hili linatakiwa, hili linatakiwa, na sisi tunakusikiliza, tunamsikiliza yeye kwa sababu ya mtendaji unashirikiana na wewe, si ndio lenu moja. Sisi tunajenga nyumba moja, kwani tunagombania fito? Au yeye ana chama chake? Naomba mumfikishie taarifa.
Kushukuru kwa kweli, utendaji wako ni mzuri na tunauona. Tumeona kwa jinsi unavyopigana kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Sasa mimi naomba kusema hivi, wale wanafiki wanaozunguka zunguka hapa na pale kusema maneno ya uchochozi na uongo, hebu tujaribu tuache, maanake hiki kijiji ni chetu na maendeleo ni ya kwetu, sio ya huyu mwenyekiti. Maendeleo yanapokuja ananufaika kila mtu jamani, hapa mtaani. Tuache tumshike huyu baba mkono ili tuweze kusonga mbele.
Kiuhalisia mimi nilikuwa naomba mwenyekiti, kama kuna uwezekano yule bwana tuandae mkutano mwingine tofauti na huu, tumwite, ikiwezekana umwandikie kabisa barua, tumwite na mtendaji wa kata naye tumwite, tuzungumze naye, kama kuja wadhibitishe tuhuma wanazozitoa juu ya lile soko, kwamba soko iko hivi iko hivi. Ni kweli tunapotoshwa mambo mengi, huenda tunapotoshwa au la, lakini waje wajibu. Uzuri na meseji zote tunazo, sio kwamba labda tuna nani, ushahidi upo. Ogopa sana teknolojia. Meseji zote tunazo, kama ni kweli, kama sio kweli, mi naomba kama tuliwachagua pale Upendo Daima, waje hapa watujibu.
Sana kwa kazi unayoifanya mwenyekiti. Tumpashie hata makofi matatu ya nguvu mwenyekiti. 1, 2, 3. Mwenyekiti, mimi napenda tu nikutie moyo. Hii hatua tulioianza tuendelee nayo. Kama wameshakuja watu wa kufanya tathmini, mmeshafanya, miti imejulikana ni mingapi, na kama serikali imeshaamua kwamba kuna wanaweza wakalipa fidia, na sisi tumepewa go ahead, tufanyeje? Tuendelee na ujenzi wa soko pamoja na ofisi. Sasa kwa nini wanamtaa wenzetu wanatusaliti? Kila siku maendeleo yanaenda Luchelele, barabara nzuri Luchelele, maji Luchelele, shule tumeanzisha hapo kwa nguvu zetu. Tena hela zilizopaswa kuletwa huku zimepelekwa Luchelele. Sisi tutakuwa kina nani? Kila siku tunarudishwa nyuma. Mwenyekiti, hawa watu wanaotuhujumu, mimi naomba leo tuwataje. Kama ni wenye kamati kwenye kamati ya, kama ni mmoja wa wajumbe wako, tumfanyie maamuzi, tumkatae. Sisi wananchi hatuwezi kabisa tukakaa. Sisi tunahitaji afya ya akili yako ili uendelee kutumikia. Sisi tunapoendelea kukusumbua wewe sasa hivi na umri wako, hatuwezi tukakupoteza kwa ajili ya watu wachache, maana saa ingine ulali. Sasa tunafanyaje sisi wananchi? Tufanye maamuzi sahihi leo. Kama kuna mmoja wa wajumbe wako wanatuletea uhujumu, tunamkataa na linaandikwa kwenye muhtasari.
Kwa majina naitwa ndugu Mwita Mchuni, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Malimbe. Uongozi wa mtaa ukishirikiana na aliyekuwa meya wa jiji la Mwanza ambaye alikuwa ni ndio Diwani wa kata ya Mkolani kwa kipindi hicho na kata ya Luchelele, tulikubaliana kwamba tutoe shilingi milioni 17,100,000 kwa ajili ya upimaji wa maeneo ya huyo mtu ambaye alikuwa anatupatia eneo hilo la soko. Tukapima viwanja vyake vyote, basi tukaendelea na upimaji kugharimikia maeneo hayo mpaka mwaka 2022. Baada ya hapo, wananchi tulikusanya tena nguvu, tukachanga fedha kwa ajili ya kujenga shule yetu ya msingi ya Mnangani madarasa 4. Baada ya kukamilisha, sasa tukarudi mwaka 2024 kwa ajili ya kuja kuendeleza lile eneo la soko na kujenga ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa kipindi hicho ndipo ambapo sasa alijitokeza mtendaji wa kata kutuzuia kwamba tusije tukajenga pale ofisi ya serikali ya mtaa na soko lisijengwe. Baada ya kumwonyesha nyaraka zetu ambazo tayari tulikuwa tumewasiliana na jiji na wameshazifanyia kazi, lakini bado alikataa. Kwa mantiki hiyo basi, tumekaa kwenye mkutano wa hadhara tukakubaliana kwamba yule mtu ambaye ana maslahi katika eneo hilo tunamuomba aje, kuna nyaraka imetoka jiji ili aje asaini kwa ajili ya kupata fidia ili shughuli hii iendelee. Shughuli hii itaendelea kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukimsisitiza mtendaji wa kata aweze kumleta huyo mtu, kwa sababu ndiye alipewa maelekezo hayo, lakini bado hajatimiza, ila anaendelea kutuzuia na kutuambia kuna mgogoro na mgogoro wa mtu ambaye hatumfahamu. Kwa mantiki hiyo basi, kama uongozi wa mtaa pamoja na wananchi tumekubaliana kwamba kufika tarehe 4 mwezi wa 11 2025, mwenye yote ambaye ana maslahi katika eneo lile au ameshakuja na amepata nafasi ya kusaini fomu valuation form namba 3 ambayo ilitoka jiji kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ana maslahi kuja kufanya kazi ya kusaini ili akapate fidia kama anastahili. Msimamo tayari tumeshaenda ile eneo, tumeshalitenga kwa ajili ya wananchi kujenga vibanda kwa ajili ya biashara, na tayari tumeshatenga sehemu ambayo tunakwenda kujenga ofisi ya serikali ya mtaa mle ndani, kwa sababu hatuna eneo jingine lolote ambalo ni ya huduma za jamii ambapo tunaweza tukalipata kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa.
Sasa una lipi labda la mwisho la kuweza kuzungumza kwa ajili ya watu wa Malimbe, lakini pia na watu wengine watambue lipi kuhusiana na
Katika suala hili la ujenzi wa soko na ofisi ya serikali ya mtaa, hii ni huduma ya jamii. Huduma za jamii zinatangulia katika maslahi ya umma kabla ya maslahi ya mtu binafsi. Kama yupo mtu ambaye ni binafsi ana maslahi katika eneo hili, tunamuomba aje ajaze fomu niliyoitaja, valuation form namba 3, ili kama kuna haki yake basi baada ya serikali kujiridhisha aweze kupewa. Aache ile eneo asilete mgogoro, kwa sababu mpaka sasa hatujui mtu ambaye ana maslahi katika eneo hili, lakini mtendaji wa kata anakuja na kujaribu kuzuia bila kumleta mhusika, na huku akijua kabisa kwamba yeye mwenyewe ameshiriki katika kuhakikisha kwamba hilo eneo linapatikana.